Tumsifu Yesu Kristo. Karibu tena rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, Mkristo mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Ivan Kibiki, niko tena mbele yako kama kawaida. Niko leo kukuletea kitu kingine kinaitwa mavazi. Labda tuseme mavazi na Mkristo. Mavazi na Mkristo. Napenda nizungumze hili katika hali ambayo inaweza ikawa in general, inaweza ikawa sio mavazi tu. Tumekuwa na Wakristo, tumekuwa na tabia fulani ya kusema kwamba mavazi, Mungu anaangalia moyo, na tabia nyingi tu, vitu vingi tu umeona watu wanasema Mungu anaangalia moyo. Sasa sawa, kuna mabishano hivi kuvaa suruali ni dhambi au sio dhambi? Kitu fulani kufanya ni dhambi au sio dhambi? Ukimuuliza mtu anakwambia Mungu anaangalia moyo. Na unaweza kukuta mtu ni mpendwa, amempa Yesu maisha, ameokoka kabisa, ananena kwa lugha, anaomba maombi yote, anafanya wakati mwingine hata huduma, lakini anasema kwenye mavazi suruali ni dhambi au sio? Na unawezekana unanisubiria hapo, unafikiri nitasema ni dhambi. Sisemi ni dhambi. Kuna kitu nataka nikufundishe. Kuna vitu katika Ukristo vinaweza vikawa sio dhambi au ni dhambi, lakini kuna kitu kinaitwa kutoa sadaka. Hapo ndo watu wanafeli. Juzi nikufundisha hapa somo la pombe. Pombe watu walipokwama ni kwamba ni dhambi au sio dhambi, lakini ukimuuliza ungetuorodheshea kwamba faida za pombe faida za pombe ungetuorodheshea kwanza, hamna. Na kuna mtu anachukua na vifungu vya Biblia kabisa vinavyotetea, lakini ukimuuliza faida yake ni nini, yaani no, sio nani. Kuna kitu kinaitwa kutoa sadaka. Yaani unatoa sadaka ni dhambi au sio dhambi, lakini unatoa sadaka ya. Na hata nguo, hakuna mahali utakuta labda kuna andiko litakwambia kwamba labda kuvaa suruali kwa mwanamke, kuvaa nguo fupi au kuvaa nini, inawezekana labda lisipatikane kabisa, na wewe mwenyewe una utetezi wa kutosha kabisa kwamba nguo hata ikivuka magoti sijui nini, wala si hakuna tatizo. Labda mwanaume hata ukienda umevaa kaptula kanisani, umevaa mavazi yametoboka toboka, kijana umezuiliwa, kwa nini uende na jezi ya mpira kanisani? Wapi pameandikwa? Kwani Mungu anaangalia moyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ungekuwa umempa moyo Mungu, yani unajua mtu aliyempa moyo Mungu, vitu vya nje havimsumbuagi hata kidogo. Yaani hata kidogo. Hata akiambia kwanza vina, unaweza kukuta mwenyewe unaanza kuacha. Nataka nikwambie kitu kimoja, nikupe ushuhuda huu. Nakumbuka mwaka fulani nilipoanza, mwaka 2015 nafikiri, nilipofikiria kuanza kutengeneza na Mungu. Mimi ni shabiki wa mpira na napenda sana mpira na naipenda timu fulani. Lakini nikajiangalia nikasema, huu moyo huu neno litakaa wapi kwenye huu moyo ninavyojua mimi huu moyo? Nikanyamaza, nikawa siendi kuangalia mpira, sisomi gazeti la michezo, sisikilizi kipindi cha michezo miaka hii miwili, ili kupisha cha Mungu kikae huku ndani. Tungeendelea kubishana kwamba kwani kuangalia mpira ni dhambi au sio dhambi, tungechelewa na nisingefika hapa nilipo katika kiwango kidogo nilichosogea. Sisemi kwamba nimeshafika mbali, no. Katika kidogo hiki kilichosogea, hata ka point kadogo nikosogea, nikaacha mpira miaka miwili. Je, kuangalia mpira ni dhambi? Tungechelewa. Yaani hii point narudia sana kusema kwamba Ukristo unaostawi, mtu aliyeamua yeye mwenyewe kwenda mbele, hawezi kufikiria, hawezi kuchelewa kubishana kwani ni dhambi au sio dhambi, wapi pameandikwa ni dhambi. Ukiona bado napambania, kuna vitu napambania sana kwamba kwani ni dhambi au sio dhambi, kwani hicho kitu ni dhambi, au utakwambia kwani hiyo ndio dhambi kubwa sana unavyoiona kuliko zingine. Ujue ndani, yani ndani bado kuna Hujampa Yesu maisha wala hujampa Yesu moyo, hujampa Mungu moyo vizuri. Siku ukimpa kwanza, hata ukisema kuna watu wamesusa kwenye makanisa kisa na vimini vyake, anapenda vimini vyake, humwambii kitu, na suruali zake. Sasa suruali wanakataza kanisani, humwambii kitu. T-shirt zake jinsi zimetobolewa tobolewa, humwambii kitu, anakwambia Yesu wa Mungu anaangalia moyo. Ndugu yangu, moyo, nakurudia tena, yaani hicho ni kipimo, hujampa Yesu moyo. Ukiona unapambania vitu kama hivyo, ukiona bado unapambania vitu kama hivyo, siku moyo ukimpa Mungu, unafahamu mtu akimpa mtu, yani moyo utasusa wewe, ususe kanisani, umempa Yesu moyo kwa sababu ya nguo, kwa sababu tu ya kitu fulani. No, kuna kitu hakijakaa sawa. Nataka nikwambie, mimi ni Mkatoliki. Kuna watu watakatifu walikuwa wanaitwa wamonaki, walikuwa natoka wanaenda kukaa majangwani peke yao, wanaitwa wakapweke. Wanakaa wakapweke, yani wameiacha dunia, wameenda kukaa peke yao. Na mpaka sasa hivi kuna mashirika fulani, kuna shirika kule Iringa niliona la mapadre wanatembea peku. Kuna masista fulani niliona kule Uganda, sijui Tanzania kama wanashirika, wao wanakaaga ndani siku zote, hawatokagi nje. Sasa tukichelewa kwamba kutembea peku na kuvaa viatu ni dhambi au sio dhambi, tusingewapata wale. Tunatoaga sadaka. Jifunze kutoa sadaka katika vitu vinavyobishaniwa ili upandishe kiwango chako cha kiroho. Mungu akubariki sana. Mungu akupe wakati mwema wa kutafakari. Ubarikiwe sana.